Yes, it's your boy Walidy. Safari yangu ya kimuziki, nilianza kuimba na miaka, nilianza ku show interest in making music toka na miaka nafikiri 9 10 ile. Nilikuwa nasikiliza sana muziki ya rap nini na Michael Jackson kwa sana, na baada ya muda nikawa na rap zile nyimbo ambazo nilikuwa nazisikia. Kwa hiyo baada ya kurap for a long time, ikafikia wakati yani na rap nyimbo za watu lakini natia twist yangu mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi ambao wakinisikia, watu wazima nini, walikuwa wanasema huyu mtoto anajua kurap, huyu mtoto anajua kuimba, huyu mtoto anajua kuimba. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia imenipa power na nguvu ya kuamini mwenyewe kwamba yes, I can do this. So nilipofikia miaka kama 12, 13 hivi, nilipokuwa miaka 12 nikaanza kuandika mwenyewe nyimbo zangu, lakini nilikuwa na rap kwa Kiingereza. Nilikuwa strictly hip hop, yani nilikuwa hip hop, yani hip hop, hardcore hip hop. So kila kitu ilikuwa in English, nilikuwa na rap. Nilipofikia nafikiri miaka 13 nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza, na nilivyosikiliza mwenyewe nilikuwa naona kabisa kwamba naona future. Nasikiliza nyimbo yangu niliyorekodi, alafu nilikuwa naona kabisa, najiona ninavyo perform in front of thousands of people. Nilikuwa naona kabisa kwamba hii nyimbo, yani mimi kumbe very talented. Wakati kumbe sasa hivi hiyo nyimbo nikisikiza leo ilikuwa whack. Yani whack kweli kweli. Unajua mtu nyimbo yako ya kwanza mtu inakuwa yani tena kwa mtoto. Kwa hiyo it's funny kuweza ku look back at certain things na kuelewa kwamba da, kumbe zamani nilikuwa namna hii, afu mimi mwenyewe nilikuwa naamini kwamba kazi ilikuwa nzuri, lakini now you see kwamba believing ni process kubwa sana, na the most important process, the most important thing in the whole process ni kuamini na kubelieve. Kwa hiyo toka zamani belief yangu imenifanya mpaka leo niko hapa na hivyo. So
Huyu Walidy tumemfahamu sisi kupitia Patoranking na tunafahamu Walidy ni Mbongo. Walikutana vipi na Patoranking mpaka wakaamua kufanya deal kwa pamoja?
Nafikiri 2015 ndo nikakutana na Patoranking through a friend Dami, big up, big up Dami. Yeye ndo aliniconnectia na Pato, aliniconnect na Patoranking na akamsikilizisha nyimbo zangu, na Pato Saile akasema anataka kunisign na kwamba kapenda nyimbo zangu na he was blown away. So baada ya kama wiki hivi alinipigia simu mwenyewe akakuniambia kwamba anataka kufanya hivi, anataka yani akawa ananiambia plans zake with me. Alafu hapa wakati huo nilikuwa nasoma shule, kwa hiyo tukaamua nimalize kusoma nini, na baada ya kumaliza kusoma ndo nika release, tukaanza kufanya kazi, nikaanza kwenda Lagos nini na kurekodi videos nini. So that's my musical journey. Yeah, ndio hivyo.
Na ngoma ya kwanza ambayo tuliweza kumfahamu Walidy ni ngoma fulani inaitwa Dunia. Je, toka ameachia Dunia mpaka kuja kuachia hizi ngoma mbili zingine amejifunza nini hapa Bongo? Though muziki alianza kufanya kitambo na kipindi hicho alikuwa na rap huyu jamaa.
Baada ya kuachia Dunia nilichojifunza, nimejifunza kwamba mziki mzuri unaishi na watu wanapenda mziki mzuri, na Tanzania tunapoelekea ni pazuri na wote, yani nimejifunza kwamba yani kuna upendo Tanzania na watu wana support kazi nzuri, na kwa hiyo nawashukuru sana na appreciate. I'm very proud.
Swali la kujiuliza, kwa nini Walidy ameamua kuachia ngoma mbili kwa mara moja wakati zilikuwa zinawezekana pia akazipatia nafasi na zote zikafanya fresh zaidi?
Sababu ya sisi kuachia ngoma mbili ni kwa sababu toka ni release Dunia ilikuwa muda mrefu kidogo, kwa tumeamua wakati huu, yani the time we took to fill the gap with surprising things. Kwa hiyo tumeamua tuwape watu wangu vitu viwili, moja slow, moja up tempo ya clubs nini. Kwa hiyo anyone you choose, anyone you like. Kwa hiyo kujisikia kusikiliza nyimbo slow, uko na mpenzi wako nini, mmemshika au unasikiliza nyimbo hiyo ni wewe. Unaona kama unataka kwenda club, unajitayarisha mwenyewe, ndo umevaa nguo zako nini, unapiga ngoma, unaona mami namna gani? Kwa hiyo that was the idea kwamba, lakini I hope na acceptance ni nzuri tu mpaka sasa till now, so I think it worked, na nawashukuru sana watu wangu kwa kukubali kazi zangu namna hii, yani it's amazing.
Umeona bana, lakini pia umeona jamaa ana bosi wake ni Mnigeria, alafu wanafanya tu fresh kama hivi, anatumia lugha ya Kiswahili. Matumizi haya lugha hii ya Kiswahili ni aje ni aje, bosi ana bless na yeye pia anaona fresh au ni aje Walidy?
Tanzania ni nyumbani, ndio. Mimi mamangu ni Mzimbabwe na babangu ni Mtanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwa na travel toka nilipokuwa mdogo, nilikuwa na travel yani sana.
Nilikuwa naenda sana South Africa, naenda sana Zimbabwe, narudi tena Bongo, yani nchi zote hizo za ambazo nilikuwa na ndugu zangu tulikuwa na travel sana. Kwa hiyo mimi nililelewa na bibi toka nilikuwa mdogo. Kwa hiyo nilikuwa nilelewa na bibi na mama. Saa zingine niko kwa mama, saa zingine niko kwa bibi, saa zingine niko kwa mama. Kwa hiyo hata Zimbabwe mnaishi miaka 2. Nilikuwa mdogo mnaishi Zimbabwe miaka 2, karudi tena Bongo, nikawa saa zingine naenda tu Zimbabwe kutembea na kurudi, kwa hiyo kuona mama na kurudi nini na bibi. Kwa hiyo kuna wakati nikaamua niende nani, bibi akaamua nije Amsterdam. Bibi alikuwa anaishi Amsterdam, kwa hiyo ikabidi nije Amsterdam. Kwa hiyo nikahamia kwa bibi tena for good. Nika Amsterdam na nikasoma, ndo nikafika nimemaliza masomo, nikakutana na Patoranking, tumeamua nianze kurelease nyimbo nini. Kwa hiyo sasa hivi narudi nyumbani, so that's the thing. But lakini Tanzania ni nyumbani tu mpaka kesho kutwa, home is home.
Nimependa sana kipaji cha pili cha Walidy. Light kama mziki ungebuma pamoja na kusomeshwa nje huko, angejifanyia tu kazi ya kuchora.
Nisingekuwa msanii, nisingekuwa Walidy, sio, nisingekuwa msanii, ningekuwa mchoraji au yeah, napenda sana kuchora na ama painting and all that, napenda sana, nafurahia sana na yeah, I just love to paint, yeah. So hata sasa hivi siku hizi kidogo saa zingine roho inakwenda nyuma kidogo, kwa sababu tangu nime focus sana kwenye muziki na kwa sina time, yani niko busy saa zote every time, na kwa yani sina ile time ya kurelax hata kidogo. Kwa hiyo zamani kwenye zile time ambazo nazo relax na sina yani na chill, ndio naona nachukua paints zangu ni naanza kupaint au nachukua kalamu naanza kuchora, lakini siku hizi muda huo sina. Kwa hiyo naona da, yani hata kuchora yani siku hizi yani sijachora muda mrefu, lakini napenda sana kuchora. That's what I really like to do as well besides music.
Jamaa anasema talent yake ni kuchora, lakini pia Walidy ameonekana akiwa ana mahusiano ya karibu sana na WCB Wasafi. Mahusiano yake na Wasafi yako vipi? Anatupatia majibu pia.
Mimi kushirikiana na wasanii wa WCB, yeah, definitely lazima. Wasanii wa WCB ni wasanii ambao mimi naona wanafanya kazi nzuri sana, kuanzia Diamond mpaka wote wengine wanafanya kazi nzuri sana na wanawakilisha Tanzania vizuri, wanawakilisha nchi yetu vizuri, na that's the same goal I have. So definitely lazima tufanye kitu pamoja na and yeah, lazima tuwafurahishe mashabiki wetu, sio? So it will definitely happen, yes. Big up WCB.
Ya mwisho kukamilisha uhusiano wake pia na Navy Kenzo, manake ameonekana pia yuko karibu sana na jamaa.
Mahusiano yangu na Navy Kenzo. Navy Kenzo nafikiri toka kama mnamfuatilia Patoranking toka mara nyingi akija Tanzania nini huwa anasema kwamba Navy Kenzo ni watu wake, Navy Kenzo, Vanessa Mdee, you know, ni kwake ni family. So kama ni family kwa Pato, definitely ni family kwangu mimi vile vile. Na nao ni watu ambao wana support sana, wana support, wanaonyesha upendo hata kwenye release ya hizi nyimbo walikuwepo, wali show love, yani Wolper, everybody. Kwa hiyo nashukuru, yani watu wengi wana show love, kuanzia Diamond ame show love, Navy Kenzo ame show love, Rich Mavoko ame show love, Vanessa Mdee ana show love as well. Yani wote, Ray C, big up Ray C, you know, everybody, wote wana show love na wote nawashukuru sana, na watu wote ambao wana post nyimbo zangu au ku support kazi zangu, yani nataka niwashukuru wote na nawapenda na nawaona, sio kwamba siwaoni, nawaona. So yani yeah, big up to everybody. So wote, yes, big up everybody. Yes, one love.